Anaanza vizuri Oliver Kadi, anachukua ndugu yangu huku, mambo ni mazuri. Jezi nambari 6 huyu mchezaji mzuri na control kweli kweli huyu. Mpira unaanza golikipa juu anapiga juu. Namna gani hapa? Haya, mpira umekuwa kugongana gongana, hata hajatulia hapa katikati hapa. Hapa imekuwa kama vurugu vurugu vile. Haya, kocha ameelekeza. Haya, ndugu yangu jezi nambari 6 huyu anapiga mpira, anapigwa pale na kupigwa. Namna gani hawa vijana? Haya ni migongano, migongano, huu magongano. Haya, anakwenda huyu, anakwenda kama hivi, mpira anauacha. Anasema sikutaki mpira wewe. Jezi nambari 17 anapiga pasi hiyo. Namna gani? Refa anahukumu kwamba ni offside hii. Haya, vijana veteran wameshaanza hapa. Jezi nambari 16 mgongoni. Haya, anakwenda. Hii ni foul hii. Tangazo.
Ukirudi nyumbani kamwambie mwenzio, kamwambie rafiki yako, kamwambie ndugu yako kwamba ligi hii inaendelea siku 4 hapa. Njoo upate burudani, njoo upate furaha, njoo upoze mawazo, njoo utoe stress katika kichwa chako. BAKWATA mkoa wa Mwanza umeamua kuwafurahisha wana Mwanza.
Naam, ni kweli kwamba tunayo mashindano hapa katika viwanja vya Nyamagana, ni ligi inaitwa Mufti Abubakar Zubeir Cup, kwa maana ni ligi ya kugombea kikombe cha Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, na ligi hii tumeianza mwaka huu, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu kadiri atavyotupa uhai itaendelea muda wote. Kikombe hichi ni kwa lengo la kusherehekea, tunasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Kama mnavyofahamu, Uislamu pia una kalenda yake, mbali ya kutambua kalenda hii ya miladia toka kuzaliwa Nabii Isa kwa maana ya Januari mpaka Desemba, lakini Uislamu pia una kalenda yake inayoanzia Muharram mpaka kufikia Dhulhijja.
Zima hiyo, zima hiyo, kuna watu wanahojiwa.
Kwa hiyo inaanza mfungo 4 mpaka mfungo 3, kwa maana mfungo 4 ndio mwezi wa kwanza na mfungo 3 mwezi wa 12. Kwa tunaadhimisha, tunajiandaa kuingia kwenye mwaka mpya wa Kiislamu 1446. Kwa hiyo mwaka huu mkoa wa Mwanza tumeamua kuzifanya sherehe hizi kubwa. Kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA ibara ya 9 kipengele kwenye eneo la madhumuni kipengele namba 11 imeelezea mambo ambayo BAKWATA miongoni mwa mambo inayotakiwa kuyasimamia, mojawapo ni hizi sherehe za Kiislamu. Na katika hizi sherehe za Kiislamu tunasimamia Eid zile, Eid al-Fitri, Eid al-Adha, lakini tunasimamia Maulid, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ni jukumu letu kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kusimamia sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu. Na hapa huwa tunaomba kwamba sherehe hizi basi zifanywe kuwa miongoni mwa sherehe, miongoni mwa sikukuu za kitaifa. Kwa hiyo sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeona mwaka huu tuzianze kwa mfumo wa aina yake. Na ni mfumo gani huo? Tumeamua tuwe na matukio mbalimbali kwa muda wa wiki nzima. Kwa hiyo jana tarehe 1 tulianza kwa kufanya dua maalum na kupandisha bendera ya BAKWATA, lakini tukatoa semina ya mambo ya fistula, kuwafahamisha watu madhara ya figo, namna ya kujikinga na maradhi hayo, lakini kansa ya shingo ya kizazi, kansa ya matiti, kwa sababu Uislamu ni dini ambayo inasimamia mwili na roho. Kwa tuliona ni lazima tuunganishe vitu hivi. Lakini leo tarehe 2 kama mnavyoona hapa ndio tumeanza ligi ya Mufti Cup ambayo imeanzwa kwa viongozi wa dini kwa maana Interfaith Christian na Muslim kwa upande mmoja, BAKWATA kwa upande mmoja na Umoja wa Walimu wa Madrasa wameunda timu ambayo imefanya mechi ya ufunguzi. Na mechi ya kwanza sasa ambayo inaingia kwenye ligi ni mechi ambayo tunaishuhudia sasa kati ya CRDB na Mwanza Veteran. Kwanza nitumie nafasi hii kushukuru timu zote zinazoamua kushiriki. Timu hii, ligi hii itakuwa na timu 8 na kesho zitakuwa timu zingine zinazoendelea, kina Bodaboda, kina The Rock Solution, Polisi Jamii na kadhalika na kadhalika. Ziko timu 8. Kwa hiyo tutacheza mechi hizi na ni mechi za mtoano, yani ukicheza ukifungwa umetoka. Na tarehe 7 tunatarajia ndio itakuwa fainali, lakini tumekubaliana kwamba kilele itakuwa tarehe 8 mwezi huu wa 7, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza ndugu yetu Said Mohamed Mtanda, na ndio atapokea maandamano kwa maana ya zafa itakayoanzia Masjid Raudha Lumumba ambayo itakuja mpaka hapa. Yote haya ni pamoja pia na kuelezea kazi za BAKWATA ambazo tumezifanya, miongoni mwao ni ujenzi wa vituo vya afya, lakini tuna mradi mkubwa wa kitu kinachoitwa Ahlul Khair, lengo la kukusanya.
Wapenda kheri bila kujali Waislamu au Wakristo, wenye dini au wasiokuwa na dini. Lengo letu ni kuyaendea maendeleo, kuendelea kuihudumia jamii, kuisaidia serikali yetu. Kwa tuna mambo ambayo tutakayofanya, miongoni mwao ni hiyo kuitangaza Ahlul Khair na kuwataka watu wajiunge, kwamba kila mmoja wao anajitokeza, sasa mimi nitachangia 1000 kila mwezi, mimi nitachangia 2000, mimi 5000 kila mwezi. Lakini ndani ya masiku haya kusherehekea, tumeweka utaratibu hapa uwanjani, kila siku kutakuwa na watu wanaochukua damu, kwa maana unakuja unajitolea damu kwa ajili ya kusaidia wazazi wenye kujifungua, watu wenye kupata ajali, wenye maradhi mbalimbali. Lakini tumekubaliana kwamba tarehe 6 asubuhi saa 3 kamili tutakuwa pale Kiseke kwenye jengo letu la kituo cha afya cha Ilemela. Pale tutakuwa tunapanda miti kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumuunga makamu wa rais, waziri mkuu na wizara yenye dhamana, naibu waziri mkuu, serikali yetu kwa ujumla juu ya swala la kupanda miti ya kivuli, miti ya matunda. Kwa na tumekuwa BAKWATA na kampeni ambayo itaenda kwa miaka miwili kwa BAKWATA mkoa wa Mwanza. Nia yetu ni kupanda miti 175,000, kwa maana kila wilaya itapanda miti 25,000. Kwa hiyo tumesema kila msikiti katika mkoa wa Mwanza kwa siku ile ya uzinduzi tarehe 6, kila msikiti unapaswa kupanda miti 10. Na hapo itakuwa tunaanza na kilele chake cha kufanya uzinduzi huo utafanyika pale Kiseke. Lakini tarehe 7 ndio tutakuwa na dua ya kuwaombea, itafanyikia pale BAKWATA mkoa wa Mwanza, Mbugani, Masjid Mufti Abubakar Zubeir. Pale tutakuwa na dua ya kuwaombea watu waliojitolea mali zao wakfu kwa ajili ya dini, yaani walitoa viwanja, wakatoa majumba, tutafanya dua maalum ya kuwaombea. Almuhimu, maadhimisho haya mwaka mpya wa Kiislamu yatakuwa maadhimisho ya aina yake, na nitoe wito kuwaomba Watanzania wote wenye mapenzi mema tujitokeze tarehe 8 kwenye maandamano, kwa maana ya zafa itakayoanzia Masjid Raudha itafika mpaka hapa Nyamagana na kupokelewa na mgeni rasmi. Na siku hiyo ndio tumeamua, siku ile ya mashindano tarehe 7 ya fainali haitatolewa zawadi, lakini tarehe 8 ndio itatolewa zawadi rasmi sasa, na yule ng'ombe mkubwa kabisa ambaye anatarajiwa kuwa ndio zawadi kwa mshindi wa kwanza atatolewa.
Majina kwa jina maarufu naitwa Kiswagala, lakini ni Edward Moses Mwankaja. Kwa kweli mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa ni mgumu kwa sababu tumekutana na watu ambao tunaofahamiana. Wale ndugu zetu sio mara ya kwanza kucheza nao, hii ni mara ya pili. Kwa mchezo ulikuwa ni mgumu sana sana sana, kwa sababu kila timu ilikuwa inajaribu kutumia akili nyingi na wachezaji wazuri wenye uwezo wa kucheza mpira kwa akili na kwa nguvu. Kwa hiyo mchezo kwa asilimia kubwa mchezo ulikuwa ni mgumu sana.
Moja ya kitu ambacho kimeonekana katika timu yenu ni kipindi cha pili kama pumzi ilikata hivi. Sasa mmeingia nusu fainali, hili mnaifanyaje kazi?
Hii tutakwenda kulifanyia kazi kwa sababu baadhi ya wachezaji wetu wengine hawapo. Ndio maana mpaka leo hii mimi mwenyewe mimi ni mwalimu nacheza kiungo, lakini imelazimika niende nikacheze mbele kwa sababu baadhi ya wachezaji hawapo. Umeona? Kwa hiyo tunatarajia kabisa kwenye maandalizi haya, hiyo mechi nyingine inayofuata pale tutakuwa tuko sawa sawa na wachezaji wetu watakuwa wameshaongezeka, safu itakaa vizuri na tutafanya kikubwa zaidi.
Kwa hiyo mpinzani anayofuata,
Ajiandae, tutakuja kucheza mpira.
unazungumzaje mashindano haya?
Mashindano ni mazuri, mashindano ni mazuri sana, yaani sana sana sana. Yaendelee hivi, naamini kuna kitu ambacho tunachokitengeneza basi kitakuwa, kwa sababu kwanza wametaja veteran. Veteran ni watu ambao wenye busara, hekima, watu wanacheza mpira ambao wa starehe. Nadhani umeona mpaka dakika hii hapa hakuna injury yoyote ya kutisha. Kwa hiyo waandaaji nawapa pongezi, jitahidi, isikomee leo, endelee kila mwaka kila mwaka kila mwaka kwa ajili ya kuongeza wigo wa mashindano haya.
Ya, asante. Kwa majina naitwa Shabani Mkama, ni meneja wa biashara kutoka tawi la Rock City. Ya, mchezo huu umekuwa mchezo mzuri, umekuwa mchezo wa ushindani. Kwa hiyo tumepoteza kwa mikwaju ya penati. Tunategemea tutaenda kujiandaa kwa mashindano yajayo, lakini tunawapongeza wenzetu kwa ushindi, wametupa challenge, na tunawapongeza waandaaji wa haya mashindano BAKWATA mkoa wa Mwanza, wanafanya kazi nzuri sana. Shehe ni mtu wa kuigwa, ni mfano wa kuigwa kwa taasisi zingine za kijamii na kidini kuandaa mashindano kama haya.
Timu yenu ilionekana kama kipindi cha kwanza ilikuwa down sana, kipindi cha pili mkaamka. Nini mnaweza kutupa siri kwamba kipindi cha pili mkuja vizuri sana mpaka mkasawazisha na mkakosa sana magoli?
Nafikiri mpango alioanza nao mwalimu ulianza kwa kuwasoma wenzetu ukawa chini, na baadhi ya wachezaji walikuwa bado hawajatoka kazini. Kwa hiyo baada ya kufika, baadhi ya wachezaji wetu waliingia wakaongeza nguvu na mipango ya kocha ikabadilika, tukaweza kuichukua hii game vizuri.
Moja ya kitu ambacho kimeonekana kuwaangusha sana ni kukosa magoli mengi sana CRDB. Mashindano yanaendelea na mnaweza mwakani mkaja. Mnajipangaje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwakani mnakuwa na striker kali au wafungaji wakali zaidi?
Ya, nafikiri ni maandalizi tu hayakuwa ya kutosha sana, lakini mwalimu akikaa na vijana wake atatengeneza safu iliyo imara ya ushambuliaji na wataweza kuscore
Umeridhika na maamuzi na matokeo?
bila shaka kabisa.
La mwisho,
Tumelizika. Mimi nipende kuwataka wananchi waje waangalie haya mashindano na wamuunge mkono shehe wetu wa mkoa wa Mwanza, anafanya kazi kubwa. Yeah, asante.
kushukuru sana.
Wanapata kona vijana wa Baraza Kuu la Waislamu mkoa, na hii ngoma leo mpaka iishe. Zege hailali, lazima afe mtu hapa. Mpira umeanza haraka pale, inapigwa, anakwenda namna gani, katika chuo, namna gani naanza mwenyewe hapa, namna gani chuo huyu. Haya sasa, upande umebadilishwa, mambo yanakwenda kule, kijana anazuka taratibu pale, inapigwa juu kule, anatuliza taratibu huyu. Huyu ni kama dereva wa sheki wa mkoa huyu. Inakwenda kule mbele namna gani, anachomoka kule kwa spidi kabisa yule kijana, anamwacha mtu na mchezaji kutoka wapi huyu? Mambo ni mazuri, anakwenda Hafidhi.
Alani Omari Ramadhani ni kocha wa timu ya Kamati ya Amani Viongozi wa Dini mkoa wa Mwanza, ambao timu yetu ndio imefanya mechi ya uzinduzi dhidi ya timu ya BAKWATA mkoa wa Mwanza.
Salim katikati hapo, Akisogana anakwenda, Akisogana anakwenda, namna gani Sogera kwa namna gani Sogera? Hussein Juse. Wewe huyu ni mchezaji hatari huyu.
Kwa hakika tamasha hili ambalo limeanzishwa na shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza limekuwa ni tamasha zuri kubwa lenye manufaa kwa jamii ya Kitanzania.
Si hawazidiwa hawa, wanatakiwa kuwa makini sana. Hii ni hatari hii. Haya, anaenda kwanza pale Emmanuel Ema, golikipa wa timu ya CRDB, anaanza na mchezaji wake pale,
Kwa nini limekuwa na manufaa makubwa? Kwa sababu ni tamasha ambalo limetuleta pamoja watu wa rika na dini zote, lakini pia imekuwa ni chachu ya Watanzania kutengeneza mapenzi baina yao, kutengeneza umoja baina yao kwa ajili ya Utanzania wao.
inapigwa vizuri hapa. Hawa wachezaji wa CRDB wametulia kweli kweli hawa. Haya, anafanya makosa namna gani hapa? Nini hii?
Kwa hiyo kimsingi tunamshukuru sana Shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza kwa kufikiria jambo zuri kama hili na kulianzisha katika maadhimisho haya ya mwaka mpya wa Kiislamu 1446 ambayo inatarajiwa kilele chake kufanyika siku ya Jumapili ya tarehe 8 miladia, ambayo itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza wa Kiislamu 1446.
Macho yako yanaona au namna gani hii? Refa amesema twende. Haya, inakwenda kwa Tito pale, inapigwa pembeni huku, mama anakwenda weka pembeni kule. Haya, huyu mchezaji hatari wa jezi nambari 17 huyu anapiga cross namna gani golikipa huyu? Haya, Thabit.
Kuyatarajia, tulitamani tupate ushindi, lakini hatuwezi kuwabeza wenzetu timu ya BAKWATA mkoa wa Mwanza, na yenyewe ilikuwa ni timu nzuri ambao walikuwa wamejiandaa vizuri.
Haya, anasimamisha mchezo pale kutazama usalama. Mambo ni mazuri. Ni ligi ya kusherekea miaka 1446 ya Hijiria toka alipozaliwa Mtume Muhammad kutoka Maka kwenda Madina.
Kwa hiyo matokeo ya mpira ni matokeo matatu: moja ni kushinda, la pili ni draw na la tatu ni kufungwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa makadirio yake, leo tumecheza mechi yetu na matokeo yetu yamekuwa.